Nilijikuta niko kwenye serikali ambayo nilikuwa kwenye taxi kwanza, dereva taxi, yote yalikuwa makubwa kwa sababu sasa hakuna mshahara, hakuna safari, hakuna nini. Sio nzuri, kufoji si kuzuri kwa sababu mimi ushauri wangu hii zoezi lifanyika mara kwa mara. Vijana wengi wamekuwa si waaminifu sana. Wengi wanatamani maisha ya juu. Sasa waliofanya wanawezekana wakafanya vizuri zaidi au akumaliza. Na bahati mbaya naye Mungu akamchukua. Lakini nimeumizwa na kifo chake kwa sababu amefanya nchi imepaa, ametoa watu uoga.
Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, Global TV tumetoka Dar es Salaam, tumekuja Dodoma tena. Hii ni kwa ajili ya kukutana na muhanga wa vyeti feki. Na safari yetu imedhaminiwa na KC Global Links ambayo inapatikana Salasala pale. Ukitaka kununua gari nenda Salasala, agiza kupitia KC yako pale. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa, nyuma ya kamera yuko Motel, na hii ni Global TV. Siku zote inakupa exclusive. Hapa ndipo tunataka kuzungumza na baba ambaye alikutana na sakata hilo la vyeti feki. Kama mnakumbuka kipindi cha hayati Magufuli, aliwatumbua wafanyakazi wote ambao wana vyeti feki, lakini mmojawapo ambaye mimi na Motel tumefanikiwa kumuona na kukutana naye tukasema hapana, lazima tuzungumze naye, ni huyu hapa baba, anafahamika kwa jina la Mzee Hoza, mtu wa Tanga.
Ndio bosi.
Mzee Hoza,
Ndio.
uko poa?
Niko poa kabisa. Asante. Naitwa Bakari Hoza, ni mkurugenzi wa Boka Transport, kutoka kwenye mwanga wa vyeti feki mpaka kwa mkurugenzi CEO. Hapo vipi?
Kwa sasa hivi ni CEO.
CEO wa kampuni ya Boka Transport ambayo inashughulika na mambo ya usafirishaji wa abiria na parcel za mizigo kwenda mikoani. Ndio.
Sawa, kabla tuje kufahamu sasa unachokifanya sasa hivi, tunataka kufahamu mapito yako. Umesema wewe ni muhanga wa vyeti feki. Kwani ilikuwaje mpaka ukatumia vyeti feki?
Nilijikuta niko kwenye serikali ambayo nilikuwa kwenye taxi kwanza, dereva taxi. Baada ya kumaliza shule nilikuwa niko kwenye kazi za kawaida, pilika pilika za kazi, nilikuwa dereva taxi. Nimefanya kwa muda mrefu sana, nikawa na wateja wengi kwenye mabasi na maofisini, wazalani. Kwa hiyo mmoja wapo akataka kunipenda, nikafanya naye shughuli kwa uaminifu, akapata sehemu za teuzi, nikawa nambeba bado pia. Baada ya muda naye akaniingiza serikalini, nikawa namuendesha nikiwa serikalini. Kwa hiyo nimedumu naye mpaka muda ambao ulifika wa tukatumbuliwa tuseme
Ilikuwa mwaka gani na kipindi hicho ambacho umedumu kwenye kazi mpaka ilivyofika hatua ya hayati Magufuli kutumbua watu wenye vyeti feki, ulikaa kwenye hiyo ajira kwa muda gani?
2008 mpaka 17 hivi.
Wakati wote wewe ulikuwa ukitumia vyeti feki?
Nilikuwa na, yani sikuwa nimejua hivyo, lakini mimi niona kama yani sikuwa na ufahamu wakati huo, lakini nilijikuta niko huko. Baadaye nikaambiwa sasa wale ambao hawana vyeti vya form 4 kae pembeni. Kwa hiyo na mimi nilikuwa mmoja wapo.
Hicho feki, hicho cheti kilikuwa kina jina lako au kilikuwa kina jina la mtu?
Kilikuwa na jina langu, lakini kilikuwa sio rasmi.
Kilikuwa sio halali.
Kilikuwa sio halali.
Kumbukumbu inakukumbusha nini kwa wakati siku hiyo anakwambia twende nikakupe ajira serikalini?
Haikuwa, yani kumbukumbu ni kwamba baada ya kuwa sehemu ya uteuzi niliendelea kumuendesha kwa gari ya ofisi ambayo mwanzo ilikuwa na namba za kawaida, kwa hiyo nikajikuta niko huko yani. Hata mwenyewe nilikuwa kama naona kama ni kitu cha ndoto kwangu, kwa sababu nilikuwa natamani kuwa huko, lakini nikaenda kiwepesi sana. Na kutoka nimejua kutoka kiwepesi sasa. Kwa hiyo sikushangaa, lakini iliniumiza, nikaingia mtaani tena kupambana na maisha mengine ya biashara.
Wakati hayati Magufuli anatumbua wafanyakazi wa vyeti feki, wewe ulijitambulisha mwenyewe kama unatumia vyeti feki au mpaka ulivyovikagua ndo wakagundua unatumia vyeti feki wakakuachisha kazi?
Mimi nili baada ya sakata inaanza, baada mimi najua uingiaji wangu ulikuwa sio rasmi. Kwa hiyo nilijitoa taratibu, mwisho wa siku watu wakatoka pamoja na mimi nikiwemo, lakini nilikuwa nahisi hicho kitu kina, kwa sababu nilijua siko rasmi kusema kweli.
Sababu elimu ilikuwa nimeishia darasa la 7.
Wakati huo unafanya kazi sasa kwa kutumia hivyo vyeti feki, ulifanikiwa kufanya nini kwenye maisha yako?
Jenga na kusomesha watoto na kukuza rasilimali zangu.
Na kwa sasa hivi baada ya kutumbuliwa, nini kimepotea, nini kipo?
Naona nimepiga hatua kidogo.
Tofauti na mwanzo wakati unafanya kazi.
Nimeingia kwenye biashara kwa ugumu, lakini sasa hivi nimeimarika kwa sababu niko ndani, nimezamiria kufanya biashara, kwa hiyo niko rasmi, nalipa kodi, nafanya biashara yangu kwa uwazi zaidi. Nilikuwa nafanya biashara ya daladala kwanza hapo mjini Dar es Salaam, baadaye ikawa ina changamoto wakati niko kazini na biashara ikawa changamoto, nikaanguka kwanza. Yaani nikapata mtihani kwa sababu nilikuwa napata mshahara na pesa za safari. Kwa hiyo inavyoonekana nilikuwa nategemea mfuko mwingine pia kwenye biashara, mshahara na nini. Sasa baada ile kukatika, kustawi kwenye biashara ikawa changamoto kidogo. Kwa hiyo nilijikuta nimeanguka na unajua sitakopa kidogo benki kidogo, vikoba na nini. Nikaanguka. Sasa kuja kwanza upya tena ilibidi nitengeneze mazingira nyumbani vizuri, kwa sababu nilikuwa na biashara inaendelea kidogo kidogo kidogo. Ile gari nikaziuza zile kwa kama scraper hizi daladala. Nikapata mtaji, nikanunua hizi UDA mojawapo nikafanya nayo nikaiuza. Baadaye nikanunua Specialized hizi Coaster za kukodisha za tours. Nimefanya nayo nikiwa na mke wangu kwa kupambana safari za mikoani kote kupeleka misiba, na bahati nzuri ikatokea, sio bahati nzuri tuseme, kwangu ilikuwa fursa, ilitokea corona. Kwa hiyo pale kazi ilikuwa nyingi kusema kweli. Nikajikuta na mahitaji makubwa ya gari. Kwa hiyo niliongeza gari ya pili na kuweka nyumba yangu rehani sasa. Sasa hivi na gari 4.
Kipindi cha corona ulifanya sana kazi?
Nilifanya kazi sana. Sasa baadaye nikawa na wateja wengi na kuaminifu, wateja wanataka uaminifu na ukweli kwa sababu na bei pia iwe rafiki. Nifanya nao nimekuwa na wateja wengi sasa, nazidi naona kila siku zinavyozidi kuongezeka na wateja mahitaji yanaongezeka ya gari. Kwa hivyo lazima sasa niweke nyumba yangu rehani, nikope tena gari ya 4, lakini huku nalipa nakopa, nalipa nakopa, na ni target zangu nifike kwenye mabasi makubwa.
Sawa, kipindi cha corona watu wengi walipata shida na baadhi ya maofisi zilifungwa kwa ajili ya mzunguko wa pesa ulikuwa mgumu. Kwako wewe ilikuwa ni neema?
Sisi ilikuwa ni neema kubwa mno kwa sababu uko njiani unapigwa simu, gari ipo, unasema niko njiani, watu wanakusubiri, unaosha gari, unafanya service, unaondoka. Na ilibidi watu wanampaka wanakusubiri kwa sababu
Unaondoka unaenda wapi na kwenye gari
mbalimbali, Moshi sana sana kwa Moshi, Arusha, Bukoba, Musoma, lakini sehemu kubwa sana ni Moshi. Tumeenda safari nyingi sana kanda ya kaskazini, ndio ilitokea janga kama lilikuwa liko upande huo sana.
Wakati unafanya kazi uliweza kumiliki daladala. Ehe, wakati huo ni dereva unamuendesha mheshimiwa. Ulikuwa unalipwa kiasi gani mpaka wakati unafanya kazi uliweza kuwa na nyumba na kumiliki madaladala?
Swali zuri sana. Wakati nafanya kazi pia nilikuwa nachukua mikopo ukiacha mshahara. Nilikuwa nachukua mikopo, mke wangu naye alikuwa kuna vikoba, kwa hiyo alikuwa ana support upande huo. Ukiacha eneo la mshahara. Kwa hiyo nimepata hela kupitia njia nyingi sana. Nimefanya biashara ya kuuza maji, oili, mazao haya, nimefanya mchanganyiko wa biashara, lakini sehemu kubwa nilikuwa target zangu nifike kwenye mabasi. Nashukuru Mungu nimefika hatua hii, sio mbaya, lakini bado natamani kufika kwenye mabasi makubwa, kupeleka mabasi mikoani kama Mwanza natamani, Mbeya, Moshi, Arusha, ndio target ambazo nazo sasa hivi. Kwa maana sasa hivi hapa najaribu kukuza mtaji huu wa hizi Coaster, zikifika 8 hivi nina maamuzi ya kuziuza kwa pamoja kama mnada, alafu niingie kwenye Yutong hizi au Aiga nipeleke mikoani. Ndio nitasikia raha sana.
Mimi natamani kufahamu ile siku ambayo ndo umetumbuliwa ile na hayati Magufuli, ulijisikiaje? Na utupe faida za matumizi ya vyeti feki na hasara zake.
Sio nzuri, kufoji si kuzuri, kwa sababu mwanzo ulikuwa unatamani, unaona kifungo kinakuja. Ilivyokuwa mwanzo kifungo, maana si mnaambiana, mnajuana kidogo, wengine maana mtu anakuuliza hiki, mwenzako unamwambia hiki, lakini ilikuwa ni nusu kifungo, kwa sababu maamuzi yangekuja makubwa na kifungo, nakubali kufungwa au kupata adhabu yoyote ambayo ipo.
Hujawahi kujutia?
Wakati umetokea majuto yalikuwepo, sababu huna cha kufanya, ulikuwa unashaanza kwenda kazini, sasa uende kazini. Kwa hiyo ulikuwa kama mtoto wa nyumbani sasa. Majuto yalikuwepo makubwa kwa sababu sasa hakuna mshahara, hakuna safari, hakuna nini.
Umesema ulishawahi kufilisika pia.
Nilianguka kabisa kwenye biashara baada, sababu nilianguka kabisa kukosa gari. Gari nilifanya kuziuza kwa mnada kwa sababu nilikuwa nadaiwa benki, muda umefika mrejesho, nikafanya maamuzi magumu. Nilifikia hatua niliwasha gari mwenyewe kwenda Temeke na kukabidhi kwa wale wauza spare, kwamba sababu gari nikaanza kuuza kwa gari ikawa inashindikana, wateja anafika bei ambayo sio rafiki. Kwenda kuzidi kwenda, ilibidi niuze bei ya chini kabisa ya hasara. Kwa hiyo nilifanya maamuzi ya kuchinja nianze upya. Namshukuru Mungu, familia yangu pia ilinisupport ya kutosha mpaka kufikia hapa.
Wakati umefilisika, watu wengi wanalalamikaga, wanaume hasa pale wanapokuwa wanafilisika wake zao huwa wanakimbia. Wewe kwa upande wako ilikuwaje?
Mke wangu namshukuru kusema kweli, eneo hilo amesimama vizuri. Kuna muda alikuwa ananipa mpaka posho katika biashara zake, maana naye mjasiriamali kutembea. Anasema machinga kutembea, anauza kila kitu, anauza sufuria, anauza simu, anauza mapochi, viatu. Kwa hiyo hapo alikuwa ananipa mpaka posho, na nenda katembee kidogo upate mwanga, kwa sababu nilikuwa nalala ndani sasa, maana naona kama maisha ndio basi. Kumbe unaweza kubadilisha formula na ukaendelea, maisha yakaendelea kama kawaida. Kwa hiyo amenisupport sehemu kubwa mno, na bahati nzuri na mtoto naye akaingia kazini akaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tukanyanyuka wote vizuri.
Nini cha kujifunza kupitia kwako? Maana wewe ni muhanga wa vyeti feki na vijana wengi wanapenda maisha ya shortcut. Unatamani kuwaambia nini wakiona interview hii, matumizi ya vyeti feki yamekufikisha wapi?
Sio vizuri kwanza, lakini kwa vijana, kwa kuwapa usia, vijana wengi wamekuwa si waaminifu sana. Wengi wanatamani maisha ya juu pasipokuwa na uwezo huo. Cha msingi wanatakiwa wafanye kazi kwa kupambana na kwa uaminifu mkubwa. Ndoto zitatimia ukiwe. Kwa hiyo ushauri kwa vijana wengi na hata wakina mama, wakina dada, wakina kaka, kujituma na kutokuogopa kufanya maamuzi magumu. Maisha yapo tu. Tume, matokeo yatakuja. Lakini ukifanya maneno maneno bila kufanya kazi, kila siku utalia shida tu. Shida itatoka nyumbani kwako. Tuwe na ushauri kupambana kwa nguvu zote, na muda ndio huo wa kupambana. Na fursa zipo nyingi. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua. Unaweza kuamua kufanya kazi ambayo unaweza kuifanya, uweke nguvu yako pale.
Unahisi mchakato ule alikuwa akiufanya hayati Magufuli wa kutumbua vyeti feki ulimaliza na aliumaliza kabisa, au ambao wapo bado serikalini wapo ambao wanatumia vyeti feki?
Mimi ushauri wangu, hii zoezi lifanyika mara kwa mara, kwa sababu bahati mbaya naye alikuwa na majukumu mengine mengi ya kitaifa, na anayefanya sio yeye, alipeleka agizo chini. Sasa waliofanya inawezekana wakafanya vizuri zaidi au akumaliza, na bahati mbaya naye Mungu akamchukua. Kwa hiyo tushauri ni kwamba hizi zoezi lifanyike mara kwa mara,
Kwa ukaguzi wa vyeti
ukaguzi wa vyeti na vitu vingine vingi tu ambavyo viko kitaifa. Ukaguzi ni kitu kizuri sana pia, kuhakiki vitu kama vile sensa. Unaona tunafanya sensa, tunafanya mitihani hiyo na nini. Kwa hiyo hivyo ni vitu muhimu sana, sio kifanyike mara moja mnaacha, bado haitoshi.
Wakati wako wa kutumbuliwa, kuna wengine unawafahamu labda ambao walikuwa karibu yako nao walitumbuliwa?
Ndio nafahamu.
Mlikuwa wangapi?
Swali zuri, ni wengi sasa, lakini wengine marafiki zangu. Kwa sababu wadereva, kwa sababu mwingine ulikuwa hujui kama naye yuko lasi yuko vizuri, kumbe naye unashangaa naye mwanga.
Wote mlikuwa madereva?
Sasa unashangaa wewe anakucheka naye unamcheka, kwa hiyo ngoma draw.
Na mkikutana kwa sasa hivi mnazungumza nini?
Tunapeana moyo kwa sababu maisha yanatakiwa yaendelee. Kwa hiyo wapo tumesambaratika, wengine wameenda kwenye kazi nyingine, kuna wengine wamepotea katika kwenye biashara hawawezi, lakini wengine wameajiriwa sehemu nyingine kwenye private sector hizi, tunapambana nao.
Kwa sasa unafanya nini?
Kwa sasa ninashughulika na mambo ya usafirishaji wa kukodisha, nafanya kazi na serikali kwa upande wa tours hizi, Kwenda kwenye mbuga, shughuli za misiba, send off, harusi na makongamano yote ambayo yanatokea, mikutano ya chama, shughuli za kitaifa nafanya. Kwa hiyo nilikuwa naomba kuniunga mkono na biashara yangu, nitafanya kwa uaminifu mkubwa mno na nimejipanga ya kutosha.
Nimekumbuka swali. Siku ile ambayo Mheshimiwa Rais kipindi hicho ndio alikuwa makamu wa rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatangaza msiba wa hayati Magufuli, wewe uliupokeaje?
Tulihuzunika vya kutosha kwa sababu amefanya yake makubwa. Na hata hilo waliofanya ni kubwa na ni kitu ambacho kilikuwa kina uhalali kabisa. Kwa hiyo hakuna kumlaumu, amefanya kitu ambacho kilikuwa kiko sahihi. Kwa maana hiyo hata ambaye anamlaumu, mimi simlaumu. Lakini nimeumizwa na kifo chake kwa sababu amefanya nchi imepaha, ametoa watu uoga, amesaidia. Kauli yake ile imetupa ushujaa, wengi imepa ushujaa kusema kweli. Hata mimi binafsi, chape kazi, chapa kazi, mambo yanakuwa. Kwa hiyo nasikitika kifo, lakini sisikitiki hiyo mambo ya kutumbua watu. Amefanya kazi yake, amefanya vizuri.
Tuko hapa na Bwana Hoza, amezungumza vitu vingi sana. Na kikubwa ambacho mimi amenifurahisha, anasema yeye hamlaumu hayati Magufuli kwa kuwatumbua na kuendelea kuomba serikali ikiwezekana iwe linafanya ili huu ukaguzi wa kutumbua au kuhakiki vyeti liwe linafanyika mara kwa mara. Huyu ndo Mzee Hoza ambaye kwa sasa hivi ni dereva wa mabasi ya kukodisha, lakini alikuwa ni mfanyakazi wa serikalini kwa kutumia vyeti feki. Mimi naitwa Zalia Mtabu ya Njaa, nyuma ya kamera ninaye Mo Telu, na hii ni Global TV. Endelea kutazama vipindi bora na kuangalia exclusive interviews zote kupitia hapa Global TV.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala rangi tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.